Unapoona leo kuna maji kupwa, kuna maji kujaa. Usione wanasimba leo hawajaonekana uwanjani. Wanasimba utawaona, lakini ukiangalia wameingia watu kidogo, alafu wamekusanya pesa nyingi. Ukiangalia yale mabasi pale, waandishi mkayapige picha na yale mabasi yamebeba watu waliokaa platinum. Kila basi inachukua watu abiria 52. Hesabu walioingia kwenye ile gari watu 120. Wameingia watu wa kutosha kwa tiketi ya shilingi 150,000. Wenzetu waliweka viingilio 2,000. Hata kwenye ndondo fainali kiingilio ilikuwa shilingi 3,000. Huwezi ukaja kumuona Austin Okra kwa shilingi 2,000. Niwaambie wana Simba, tuendelee kuipambania. Niwaambie tu wana Simba, Simba nguvu moja, popote ilipo tutakutana. Sisi hatuna shida nao. Tukutane Mbeya mechi ijayo na Mbeya City.
Mbeya City unawapa salamu gani huko Mbeya?
Hatutomwacha mtu salama, iwe jua iwe mvua, iwe asubuhi iwe jioni. Mbeya City tarehe 28, mimi nyumbani Mbeya. Kilichowakuta Prison kitawakuta Mbeya City. Hatutomwacha mtu salama.
Pamoja sana baba.
Ingia magoli mawili.
Nilitarajia kwamba hili kapu litakuwa na magoli, lakini hili sio kapu, tunaita ni kisenjere cha magoli.
Ah, Kisengere.
Kisenjere cha magoli. Kwa hiyo hii sio kapu kama makapu mengine, hili ni kisenjere cha magoli. Kwa hiyo nilitarajia kwamba labda humu kutakuwepo na magoli matano tu.
Kwa hiyo Kisengere inamaanisha nini? Kwa maana sio watu wa mpira hatujui.
Hicho kisenjere ukizungumza maana yake kwa kwetu huko Mbeya tunasema hiki ni kifaa ambacho tunatumika katika kuvunia mahindi. Unapovuna unaweza ukawa na shamba kubwa, lakini ile shamba huwezi ukatembea na gunia kwenda kuvuna. Kwa hiyo lazima utembee na kisenjere. Kisenjere unavuna, unaweka, baadaye unakusanya sehemu moja unayaweka. Kwa hiyo maana yake mashamba ni nini? Mashamba ndo timu ambazo tunacheza nazo. Kwa hiyo tunavuna, tukishavuna tunakiweka humu. Ndio maana haya mashamba.
Gharama kubwa, alafu kaweka kiingilio 2,000. Hatufanani. Ndio maana tunasema maziwa na tui la nazi vinafanana, lakini ladha tofauti. Ukitaka kuona mpira njoo uione Simba, utapata burudani, huna stresi, unatoka uwanjani. Thamani ya Simba tunakwambia bilioni 26 na ya kutolea ndio nayofanya kazi ndani ya Mkapa.
Bwana, mmefuzu sasa katika hatua inayofuata. Unaiona wapi Simba msimu huu?
Wale Red Agosto ya Angola au Red Arrows ya Zambia, yoyote atuchaguliwe uwanja nyumbani kwake, tutakutana huko huko. Sisi hatuna shida, iwe ndani iwe mara moja. Tazikuta chini. Hii.
Pira biliani.
Yeah.
Bwana, Moses Phiri amekuja kukata kiu ya magoli ambayo yalikuwa yanakosekana Msimbazi.
Ametimiza wajibu wake na wachezaji wote walikuwa wanafanya vizuri.
Ndio.
Yule alikuwa anapewa na wachezaji wenzake, ni ushirikiano, kupata ushindi wa ushirikiano.
Kiu kubwa ya mashabiki wa Simba hii leo ilikuwa ni kumjibu Fiston Mayele ambaye jana alipiga hat-trick.
Hatuna competition hiyo, hatushindani.
Hamkuwa na kiu hiyo kabisa.
Hakuna. Sisi tunafanya mchezo wetu kama Simba, hatufanyi kushindana na mtu.
Hakuna. Ni mchezaji gani ambaye dada yangu leo ambaye amekukosha sana?
Moses Phiri.
Moses Phiri.
Lakini mimi kwa ujumla ni wachezaji wote, ila Moses Phiri kanifurahisha kwa sababu haya mashindano kafunga goli hizi tatu. Lakini sisi wachezaji wetu wote tunawapenda kwa sababu wanacheza kwa ushirikiano. Sisi hatuchagui mchezaji sijui tunampenda huyu nini, wote tunampenda. Lakini mimi kwangu man of the match Phiri.
Mechi ya tatu mfululizo kwa Pep Guardiola wa Bongo, Juma Mgunda, apewe timu au atafutwe mzungu?
Apewe.
Apewe. Blaza apewe asipewe?
Apewe.
Apewe timu.
Apewe asipewe?
Apewe timu.
Apewe. Ana vigezo vyote.
Apewe timu. Apewe.
Ana vigezo vyote.
Ana vigezo kwanza, ana vyeti. Kwa hiyo apewe timu. Sisi hatuchagui, sisi tunataka mpira, sisi tunataka ushindi. Apewe timu.
Na Matola aendelee kuwepo.
Wote waendelee kuwepo. Si msaidizi.
Michezo miwili iliyopita mlikuwa mkimuimba vibaya Matola aondoke. Mmesahau?
Sio watu wote, sio mashabiki wote.
Sio mashabiki sisi. Wale mashabiki maandazi babu.
Hao ni mashabiki maandazi. Kwa sababu yule naye ni binadamu.
Wale mashabiki maandazi.
Imetokea mistake, kila mtu anataka kushinda. Kwa hiyo sio kwamba tumkubali, tunamkubali kocha wetu. Kwa hiyo aliokuwa anasema hafai aondoke, hao ni mashabiki maandazi.
Ndio.
Ndio.
Hivi kwenye hili kapu kuna nini?
Kuna magoli
Kuna magoli manne ya kimataifa.
Kuna magoli mangapi?
Magoli manne.
Kuna magoli manne ya
Magoli manne.
Ndio.
kimataifa. Ya kimataifa.
Kuna magoli manne ya kimataifa.
Sio ya ligi. Sio ya ligi.
Yaani na lile goli lile liko humu humu, lile goli bora liko humu humu kwenye kapu.
Ndio.
Bado halijaondoka.
Halijaondoka bado.
Ndio yanaita linaita.
Tukiachana na ushabiki, Jana Mtanzania mwingine jana alienda hatua ya pili, Yanga. Unaonaje performance ya Yanga?
Mimi sijui, mimi najua leo Simba kacheza.
Hujui chochote?
Sijui chochote. Mimi najua Simba kacheza.
Hamna uzalendo kabisa.
Yaani sisi ni Simba, uzalendo ni Simba. Kila mtu ashinde mechi zake kaka.
Lakini dadangu kweli kabisa ukikaa peke yako umjui kabisa, umpendi Fiston Mayele.
Mimi sijui, mimi namjua Fili. Sisi tunajua wachezaji wetu waliosajiliwa Simba. Huyo Mayele ndo nani? Mayele kwetu ni pombe ya kienyeji.
Sisi ni wa kimataifa. Na sisi leo hii tunaangalia ni tumefanya nini. Nafikiri watu wengi kama watufahamu Simba Sports Club kwenye mechi hatua kama hizi huwa hatufanyi makosa.
Ndio.
Tuko vizuri na tumejipanga vizuri. Nafikiri tutafikia mahala itakuja kutengana kati ya mchele na chuya.
Ndio.
Kwa sababu anajua sina Mkude, sina Akpani. Kwa nini nimweke Mzamiru benchi? Na wakati Mzamiru ile namba ndo namba yake sasa. Kwa sababu pale anavokuwa na kichafua pale, Kanuti kazi yake kuchukua biria. Atampa Okra, Okra atampa Sako. Baba ni balaa. Fili kazi yake kutikisa nyavu tu hivi.
Wewe bwana, wakati unajiandaa kutoka nyumbani umebeba mdoli wako, mdoli una Young Africans, labda pengine ulikuwa unaashiria nini na tunaona umeonekana mtoto, labda ulikuwa na maana gani katika mdoli huo?
Huu mdoli kwamba wanayanga wenyewe wanajua kwamba huu lazima ni ubebe, kwa sababu kila siku hata wakibeba ubingwa leo, lakini kwamba mimi ndo nawabeba. Kwa sababu gani? Wamebeba ubingwa, au sio? Sasa hivi kulikuwa na timu nne, Geita kashatoka. Ni kwa sababu ya nani hapo? Kwa sababu ya Simba. Kwa kivyo vyote lazima nije naye, na hata wakibeba ubingwa bado nitaendelea kuwabeba, kwa sababu ile timu waliocheza nao ile inakaa Vingunguti mpaka sasa hivi hawajapanda ndege, hawana nauli, wako Vingunguti hapo Buguruni. Kwa maana hiyo sasa wanaenda kukutana naye sasa huyo mbeleni, wakivuka hapo sasa ndo naanza kuambia yeye kweli hapa wamekuwa. Yaani hata Mayele apige 6 si 7, mimi kwangu hainistui kwa sababu kafanya hivyo Kagere mara kibao sana, kachukua mipira ya watu, unajua. Kwa of course mimi lazima niwabebe kwa sababu yani siwezi kuacha kuwabeba kwa sababu nishazoea. Na huu ni mwaka wa 5 hivi naendelea kuwabeba.
Lakini kumbeba mtoto ni ishara kwamba unampenda.
Nampenda, yani mtu yote yule lazima mpende. Uongo jamani? Kuna mtu asiyependa mtoto?
Nini kweli?
Sio kwamba Yanga anawachukia, hapana.
Hakuna mtoto.
Yanga mimi nawapenda, na mara nyingi mimi mwana michezo, Yanga mimi nakuja kuangalia sana mara nyingi. Of course kwamba kinachoniuma kwamba unacheza na mtu ambaye anacheza dakika 45 ameshachoka. Hata shoot on target moja hamna. Kwa kweli ile kitu kwamba inaniuma kumfunga goli 9 ile ni dharau. Mimi nimecheza na Mbabane Swallows, nawakumbusha jamani. Nimecheza naye hapa, nimemfuata kwake, nimemtia 4. Vile ndio inavyotakiwa. Sasa ukienda kwake unatia 4. Sasa kacheza naye hapa hapa. Sasa sielewi mgeni nani, mwenyeji nani. Hata wewe mwenyewe nikikuuliza utaniambia mwenyeji mgeni nani. Kwa sababu wote wamechezea hapo hapo. Na kamzalilisha, yani tuseme kamzalilisha. Hajamfunga kihalali yule mtoto. Kwa sababu anacheza dakika 45 kashachoka. Dakika 45 ndani ya dakika 6 mtu kashapigwa goli 3. Sasa hiyo ni timu vuvuzela.
Yaani kwa kifupi tuseme, nikusaidie ndugu yangu. Ile timu iliyocheza naye jana ndugu zetu naifananisha na timu moja ipo wilayani kule Ulanga, kuna timu moja inaitwa Mazabau FC. Na naamini hata wale ndugu zangu Mazabau FC ukiwaleta hapa kucheza na Yanga, Yanga bado wanakoga. Kwa sababu gani? Mtu ametoka Sudani, amekuja na gari, ametumia siku ngapi njiani hajafanya mazoezi?
5.
Anakuja hapa, anacheza mechi, unamfunga sehemu ya kulala ana. Itabidi akalazwe Jangwani. Jana huyo huyo wamempiga tena 5.
Kwanza tunashukuru tumeweza kumaliza mchezo wetu wa pili leo ambayo tunaweza kusema ni mchezo wa marudiano. Tumeshinda kwa kama wote tulivyoshuhudia. Tunamshukuru Mungu kwamba timu tuliyocheza nayo sio timu ndogo, ni timu ambayo ina uwezo mkubwa, lakini wachezaji wamejituma na benchi la ufundi wamejipanga vizuri, tumeweza kupata ushindi. Kwa hiyo tunachoangalia sasa ni nani ambaye tutaenda kukutana naye katika mechi inayofuata, na kila mchezo unaandaliwa kulingana na mpinzani unayekutana naye. Kwa hiyo tutaangalia mpinzani wetu atakuwa ni nani, tutacheza naye.
Ndio, lakini sasa mwenyekiti, labda pengine mchakato wa kumpata kocha mkuu umefikia hatua gani?
Jambo ambalo tulikuwa tunazungumzia hapa na ndio msingi wa mazungumzo yetu ya leo kwamba timu imemaliza hatua kwa maana ya kupata ushindi ugenini na hapa nyumbani. Kwa hiyo hoja ya kocha atakuja lini au kocha atakuwa nani ni sawa sawa na mtu ambaye unaona ameshika kitu mkononi alafu unamuuliza mkono unao. Kocha yupo, Kama kutakuwa na mabadiliko yoyote tutatoa taarifa huko baadaye.
Ndio. Kwa hiyo sasa mashabiki waamini kwamba Mgunda huenda akamaliza msimu na Simba.
Nimesema kwamba kwa sasa kocha ambaye anasimamia timu yetu ni Mgunda na ataendelea kuwa hivyo mpaka pale ambapo taarifa nyingine kinyume na hiyo itakapotoka.
Kwa uwekezaji uliowekwa katika klabu ya Simba, usajili uliofanyika hivi sasa na matokeo ambayo yanayotokea katika klabu ya Simba, so far nyinyi kama uongozi mna lipi la kuambia mashabiki kwa ajili ya kuendelea kutoa sapoti kwa klabu?
Kwanza kikubwa ni tunawashukuru washabiki wote ambao huwa wanajitokeza kuja kuiunga mkono timu yao, wanachama wote ambao wanajitolea kuhakikisha timu yao inapata ushindi na kutengeneza mazingira rafiki kwa wachezaji na timu yetu kufanya vizuri ndani ya uwanja. Zaidi ya hapo niseme tu kwamba tunaomba waendelee kuiunga mkono timu yetu. Tumewekeza, uongozi uko makini na wajitahidi kuzingatia sana kwamba hivi sasa kuna watu ambao wamejiandaa sana na propaganda za kuwachonganisha wao na viongozi wao, kuwachonganisha wao na benchi la ufundi na kuwachonganisha wao na wachezaji. Kwa hiyo sisi tuko makini, tunazo taarifa za mambo haya yanavyoandaliwa na tutayafanyia kazi, lakini wao watuamini, wametupa dhamana kuendeshea timu. Tutaendelea kufanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba timu yetu inapata ushindi na inafanya vizuri katika mashindano.
Kina nani hawa walioandaa propaganda?
Hao wanajulikana na ni jambo ambalo una haja ya kumulikiwa tochi ulione. Yapo yanaendelea, kwa sababu huwezi ukazungumzia mtu, kwa mfano leo unazungumzia mtoe mtu fulani, mtoe mtu fulani. Idadi ya watu ambao wao wanataka watoke kwenye timu ukichanganya kwa maana ya watu wa benchi la ufundi na wachezaji, watu 21. Ina maana tufukuze timu nzima. Ndio tafsiri yake hiyo. Sasa hayo ni mambo ambayo yamefanyika zamani. Sisi tumeamka kabla wao hawajaenda kulala.
Hizi propaganda zina afya gani kwenye soka?
Sijui wao wanaotengeneza ndio ambao wanajua afya yake, lakini tuseme tu kwamba sisi tuko imara na hatusikilizi maneno ya propaganda. Tunasimamia timu. Mtu ambaye anazungumza tutapima lile lenye maana tunalifanyia kazi, sio na maana tunapuuza, kwa sababu wenzetu wa Latini wanasema cum insania est sanis juris, kubishana na kichaa ni kujitia kichaa.
Hubishani na kichaa,
Hatuna muda huo,
hamna muda wa kupoteza.
hatuna muda wa kupoteza. Tunajipanga kwa ajili ya kushiriki mashindano ya ndani na nje na kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri.
Huko kwenye mashindano ya nje, Simba huenda akakutana na mshindi wa jumla kati ya timu kutoka Angola ama Red Arrows ya Zambia. So far mna lipi pia la kuzungumza kwa niaba ya uongozi?
Simba haina uoga wa kucheza na timu yoyote. Tumeshacheza na timu nyingi tu ndani ya Afrika na tumewafunga huko huko kwao. Kwa hiyo hatuwezi kuhofia kucheza na timu yoyote, tutacheza na timu yoyote.
Shukrani.
Asante sana.